Live Masauti Lounge hapa katika usiku wa shukrani ya tamthilia ya Mission Impossible, na tuko na Chado mwenyewe hapa, Chado Master, tuzungumza naye mawili matatu, atuambie anafarijika kwa namna gani kuona kazi yake amefanya vizuri kwa misimu mitatu, lakini pia kukusanya wasanii wenzake eneo moja. Inakuwaje mkubwa?
Kama kaa.
Vizuri.
Namshukuru Mungu.
Moja jambo ambalo sijategemea nikikuona umekula jumba na umepoa sana.
Shukrani sana.
Vitu vyako pia hivi.
Ni matokeo tu ya Mission Impossible.
Ndio.
Yeah, ni vitu vyangu pia.
Sahihi. Unafarijika pia kwa namna gani tamthilia yako imefanya vizuri kuanzia season 1, season 2, season 3 na nimeona pale 3 imeisha hii mwisho kabisa. Unafarijika kwa namna gani kuona mapokeo hayo kwa mashabiki zako?
Imenipa faraja kwa kiasi kikubwa na nimegundua Mungu ni mwema.
Okay.
Kwa hiyo kama Mungu ni mwema, anatupitisha katika nyakati ambazo hatukutarajia, hatuna sababu ya kuacha kumshukuru.
Sahihi.
Na ndio maana tukaweka shukrani kwa niaba ya Mission Impossible.
Sawa sawa. Hii ya tatu imeandikwa mwisho kabisa, maanake hatutegemei nyingine kabisa ya Mission Impossible.
Yeah, of course ilibidi niandike vile kwa sababu watu wanataka tu muiendelee. Even if imeisha, lakini watu wanataka iendelee tu. Sasa mwisho wa siku baada ya kuigiza utaanza kusimulia sasa Chado alinyanyuka. Alivyonyanyuka ile, kwa sababu mimi movie imeisha, kwa hiyo inabidi niandike mwisho kabisa ili tukatishane tamaa kwamba hii movie imeisha, na kiukweli imeisha, na comment ni nzuri kwamba movie sasa imeisha na imeisha vizuri.
Sawa sawa. Kama sikosei ni tamthilia kama tano zipo katika akaunti yako. Mission Impossible ndio pekee ambayo imeenda 1, 2 na 3. Nikilinganisha story, Usela upo kwenye baadhi ya story zako nyingi na Mission Impossible pia Usela uko ndani yake. Kipi unaona ni special kwenye Mission Impossible mpaka ikaenda season 3?
Kitu ambacho naona sana special kwenye Mission Impossible ni nimegusa sana maisha ya mtaani. Maisha yaliongelewa mule ni maisha ambayo yapo, watu wanaishi vile, watu wa Mbeya wanafiki, najua zile watu wana roho mbaya, watu wanadhulumu watu, umeona eh? Watu wanaua watu, watu ndo wanaofanya watu wanakuwa wabaya, watu hawapendani, umeona eh? Watu wanachukiana, watu wanauana hivyo. Kwa hiyo ni maisha halisi ya mtaani ambayo kila watu wengi yamefanyaje, yamewagusa, na ndio maana imekuwa sana special. Ehe, kwa hiyo sababu unaweza ukaigiza nadharia kwamba unahisi tu kwamba mtaani kupo hivi hivi hivi, si ndio? Lakini unaweza ukaigiza kwamba usihisi, ila mtaani kupo hivi. Ndo Mission Impossible. Kuna watoto wanavuta sigara, kuna wauni wanapenda wanaumizwa, kuna mapenzi watu wanafanya wanadili na watoto wanafunzi. Najua mtaani ndo kupo hivyo hivyo.
Sahihi kabisa. Nimeona Baga humu na ametisha sana, na kama sikosei pia nitakuwa nishai kuona kwenye baadhi ya tamthilia ambazo mlifanya. Manifongo pia amethibitisha hilo, za kina Mkojani huko mlifanya na nini. Combination yenu tena kuja kufanya Mission Impossible kawachukua, nafikiri ni ma brothers kwako pia kama nitakuwa sikosei, na kuhusika kwenye tamthilia yako, hakukuwa na ugumu hapa kati?
Baga ni familia. Baga ni familia yangu. Baga ni homeboy. Mimi namuita kaka. Yaani namuita kaka kwa sababu kwanza kanizidi kisanaa, ameanza muda mrefu kabla yangu. Cha pili, Baga tunatoka mkoa mmoja. Mkoa mmoja. Yaani napita kwao ndo naingia nyumbani, wote watu wa Morogoro.
Goro.
Na ukitoa hiyo, mimi nikicheza na Baga combination yetu inakuwa inakubali sana. Afu ni mtu ambaye ananikubali, sio mnafiki kwangu. Kwa hiyo nampenda sana.
Sawa sawa.
Chado Master, Mission Impossible imefanya poa. Lakini kipindi nafanya poa, ikaja ikafikia mwisho ikaingizwa No Time. Yaani naweza nikasema mashabiki wakaleta mgomo, Mission Impossible irudi, umeona? Ikarudi tena. Sasa na ikaendelea kufanya poa, tutegemee nini? No Time itaendelea au utakuja mzigo mpya?
Cha kwanza waelewe, No Time is one of the best series.
Sahihi.
Ila ilikuwa mpya kwa mashabiki. Ilikuwa mpya ila watu walizoea Mission Impossible, alafu walikuwa wajalizika na ilivyoisha.
Ilivyoishia.
Unaelewa? Lakini sio kama series mbaya. Ukitaka kujua hilo, wewe nenda kaangalie pale comment baada ya mission kuisha, watu wanataka nini? Wanataka no time.
Time. Sasa.
Tena mtu anaeleza kwamba nisamee, nilikosea kusema hii series ni mbaya, ila nilikuwa natamani imalizike Mission Impossible. Kwa hiyo Huwezi ukaitupa mission ile No Time kwa sababu ya Mission Impossible. Mimi nawaelewa mashabiki walikuwa wanataka nini, lakini saa hizi wanataka No Time. Na No Time inabidi ukae chini, utulie, unielewe. Vitu vilivyozungumzwa ni vitu vya duniani. Umeona? Huwezi ukawa una kichwa kibovu afu ukawa unaelewa No Time. Unatakiwa utulie kwa sababu wenye dhambi au wanaotakiwa kutubu hawapo kanisani, wapo mtaani, wapo vijiweni.
Sahihi. Sahihi. Ndio.
Sasa tunawapataje ikiwa sisi tunahubiri kanisani? Inabidi tuwafate, inabidi tuwafate sehemu ambazo walipo.
Sawa sawa.
Na ukienda na suti kama hivi na tai wanakukataa, wanakuona Petro mtu wa zamani.
Sasa una uvipi?
Lazima uende sambamba nao kwa sababu mcheza na maji lazima aloe, mcheza na tope lazima achafuke.
Hapo hapo bwana Baga, yani bwana nani Chado, yani kwamba kwenye Mission Impossible tumeona ukiwa umecheza kama muuni, na sio kama muuni, umecheza kama muuni kabisa, lakini ukiwa umependwa na mwanafunzi mtoto mdogo yule, lakini comment ni nyingi sana kwa mashabiki zako kwamba wanatamani kuona kwamba siku moja umefunga ndoa na bibie yule. Vipi, unaambia nini hasa mashabiki zako juu ya hilo?
Mimi nafikiri wameipenda sana movie. Wameipenda sana movie kiasi ambacho wana wish iwe hivyo. Lakini yale ni maisha ya movie. Ukitaka mimi niishi na mtoto mdogo ni ngumu. Umeelewa? Ukitaka mimi niishi maisha ya mule kwenye movie ni uongo. Ila mimi na respect, nawapenda na nimefikisha ujumbe na ndio maana umewaingia.
Sawa sawa. Tunaenda kukukuza msemo mwingine ambayo mara nyingi katika tamthilia zako kuna msemo lazima utoke. Kwenye No Time kama sikosei kuna tuone kwa tumika.
Tuone.
Na story pia ni kwamba yule bibie alituma picha tofauti na picha ambayo wewe utakuwa umuoe.
Nitakiwa ni muoe.
Kanisa unataka kukabidhiwa, mwanamke unayemtaka sio ambao ulitakiwa umuoe. Tunaondokaje tena na No Time?
Mambo ni mengi. Okay, No Time inarudi na ubora utakaorudi nao No Time ndipo watu watapojua kwamba No Time one of the best. You know? Story ni kali kama hivyo unavyozungumza. Na sitaki kuongea sana ila wasubiri very soon. Nakuja na No Time, nakuja na series nyingine ambayo ni masterpiece. Yaani ukitulia akili yako inatulia unasema da, natazama movie.
Sawa sawa. Naomba mimi nimalizie kwa haya mawili ya mwisho. Baga amehusika katika tamthilia yako. Baga pia na zile misunderstanding zake na baadhi ya wasanii, na mara nyingi sana akitajwa Baga utasikia Nagwa kidogo haiko sawa. Haikukuletea matabaka pia kufanya kazi na Baga, labda kwa mashabiki wa Nagwa nao kuona mbona kama amechagua upande huu?
Hapana, hicho kitu sijakiwaza. Kwa sababu mimi sidhani kama hata huyo Nagwa anapofanya na watu wengine, mashabiki wangu mimi wanakuwa wana nani, wana complain. Sina uhakika sana. Ila kwenye story ile ilibidi akae Baga. Ilibidi akae Baga ili iwe vile ambavyo ilivyokuwa na imekuwa vile.
Sawa sawa. Kuna mdogo wetu namuona sana, ni ndugu yako kabisa huyu.
Yupi?
Yule ambaye ndo amtumia sana yule.
Hapana, Ngwengwe ni kijana tu, ni kijana wangu kama vijana wengine.
Na uchapa mwingi nini ambacho hatutaki tukitegemee tuone. Of course YouTube mnatuonesha mnapata fedha na of course mnazipata. Kipi umejilinda pia kesho na kesho kutwa tusisikie bwana ndugu yetu kuna watu wanatoka kwenye timu yake alikuwa hatulipi bwana, alikuwa tunafanya tu kazi.
Mimi bahati nzuri wasanii wangu naongea nao, nawaelewesha, na baadhi yao kila kinachopatikana wanaelewa. Kwa hiyo maneno siwezi kuyaepuka, lakini sitarajii sana kwa sababu wengi wao wanajua mimi nilipowatoa. Wengi wao wamekuja pale sio wasanii. Yaani sio wasanii wa kuigiza kabisa, lakini nimewafundisha, nimewambia mtafanya na mtaweza. Na mpaka pale wanapoonekana. Nimewekeza nguvu zangu sana, nimewekeza jasho na damu. Unaelewa? Wale watoto sio rahisi kumfanya mtu ambaye sio star akawa star. Sio rahisi kumfanya mtu ambaye hana jina akawa na jina. Sio rahisi. Kwa hiyo kabla hujaongea hivyo, fikiria mimi nilipokutoa. Na hiyo pesa unayotaka wewe ni shilingi ngapi? Sasa hizi unaweza kunidai pesa Kwa sababu tayari ushafika sehemu fulani, si ndio? It's okay. It's okay. Na ndo hivyo ilivyo. Mtu akiwa hana chochote anakwambia anataka msaada. Akiwa na chochote anakwambia unilipi, naenda zangu sehemu nyingine.
Chado Master.
Simple.
Mission Impossible imeisha, lakini pia umesema kwamba No Time itaendelea na utaleta mzigo mpya. Labda wewe timu nzima ya Chado Master Film mmejipangaje ili kuleta motisha na kuendelea exposure kwa mashabiki wote wa Chado Master kusema yes, umetoka moto naingia moto. Mmejipangaje kwenye maana game of course ni ya moto na tunaona kuna ushindani mkubwa.
Msisahau kwamba mimi pia nimeleta ushindani huu wa hizo kazi. Kwa sababu comment nyingi za watu ukiwahoji au wakiwa na comment pale wanakuambia mimi niliacha kabisa mambo ya kuangalia Bongo Movie. Lakini kupitia Chado Master saizi naangalia Bongo Movie. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo watu ambao nimeleta hii chachu. Kwa hiyo kama mimi ni mmoja wapo watu walioleta hii chachu, kwa hiyo acha tuchachuane. Acha tuchachuane. Kila mtu anapiga engo yake ambayo yeye anaiweza. Unaelewa eh? Kila mtu anapiga engo yake ambayo anaiweza. That's why kuna series sawa ni nyingi, lakini Mission Impossible bado iko pale mtaani. Labda nikuulize swali, watu wangapi wametoka kupitia Mission Impossible ambao wakipita mtaani leo hii wanatamba kwamba kuna Cheusi, kuna Kidemjao, kuna Ngwengwe, kuna Manyonga, kuna yani leo wametoka kabisa. Achana kwamba series zinafanya vizuri afu watu hatuwajui mtaani. Kuna watu wametoka mtaani kupitia Mission Impossible. Kuna watu maisha yetu yamebadilika kupitia Mission Impossible. Lakini kuna series zinaenda tu ila watu wake hawaendi. Elewa. Kwa hiyo acha tuchachuane ili game inoge, kwa sababu mwisho wa siku inatufanya sisi tunakuwa wawakilishi wa taifa hili, na tushakuwa wawakilishi wa taifa hili. Tunaangalia Kenya, Uganda, Burundi, Marekani, South Africa, comment tunaziona. Nani mwingine anawakilisha taifa hili kwenye filamu zaidi yetu sisi? Nawapenda watu wote wanaofanya kazi.
Malizana nao mashabiki zako Chado.
Nawapenda, I love you. Japokuwa mjazoea, lakini nawapenda sana.
Shukrani sana mkubwa.
Amin.
Tumemaliza hivyo ndugu zangu.